Mimi nimekuja kuchukua fomu na kaka Philemon hapa kwa niaba ya Rais Wallace Karia kwa kumwomba kwamba atetee nafasi yake ya urais, aendeleze mazuri ambayo ameshaanza kuyafanya katika kipindi hiki kinachofuata.
Kwa nini nyinyi?
Rais yupo kanda ya Ziwa kwa majukumu yake ya federation na tumeona haina haja yeye kurudi, sisi tuje kumwakilisha.
Lakini unaona aliahidi zile, alikuwa na ahadi zile 11 akiita first 11 za Karia.
Okay, ni
Labda unaona kwamba kafanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa amefanikiwa sana na nyie ni mashahidi, mmeona mpira wa wanawake tulipofikia, under 17, under 20, beach soccer, timu yetu ya taifa imeshiriki mashindano yote muhimu na kiasi imefanya vizuri. Kwa hiyo na miundombinu ya mpira wa Tanzania tumeona inazidi kuboreka. Kuna kiwanja kinajengwa Kigamboni, kiwanja kinajengwa Tanga. Kwa hiyo naona ni muda mwafaka yeye tumwache amalize ngwelo baki ili aendeleze mazuri, amwache mwingine baadaye.
yeah.
Ujio wenu ni kama wadau ama kambi ya Karia?
Hapana, ni kama wadau. Mimi sina kambi yote katika maisha yangu.
Alafu tuonyeshe juu namna hii tupate picha ya magazeti. Anyanyue juu zaidi au inatosha? Tufanye kwa awamu kwa awamu. Alopata anasogea. Piga 100 utapata 100,000.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unaona kiti cha urais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kimepamba moto. Leo Wallace Karia amekuja kuchukuliwa fomu na wawakilishi wake, ambapo uchaguzi unatarajiwa kufanyika Agosti 7 huko mkoani Tanga. Kumbuka Global TV Online tulikopo hapa tukikuletea kila update ambayo inaendelea, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.